Bijamii mahamidihi kulliha ma alimna minha wa ma lam na'lam, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazida, hamdan yaliku bijalali rububiyyatihi wa kibriyai daimumiyatihi wa izzati qidamihi, la nuhsi thanaan alayhi huwa kama athna ala nafsihi, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa mustafana wa qudwatana wa wasilatana ila rabbina Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu min khalqihi wa habibuhu, arsalahu Allahu ta'ala rahmatan lil alamin wa hadiyan ila siratillahi almustaqim, sallallahu wa sallam wa baraka alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man sara ala nahjihi ila yawmiddin, wa ba'd. Yaqulu Allahu subhanahu wa ta'ala, a'udhu billahi minash shaitani rrajim, الحج أشهر معلومات فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج وما تفعلوا من خير يعلمه الله وتزودوا فإن خير الزاد التقوى واتقون يا أولي الألباب. ويقول النبي عليه الصلاة والسلام من حج فلم يرفث ولم يفسق رجع من ذنوبه كيوم ولدته أمه. صدق رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtumia sala na salamu kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, katika msururu wa mazungumzo yetu, maneno yetu ya kwanza tuliozungumza katika miezi hii mitukufu ni kuwa istajibu lillahi walirrasuli idha da'akum lima yuhyikum, tujiandae kuitikia mwito wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mwito wa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam anapowaita katika jambo linalowapa uhai. Tukazungumza uhai wa moyo. Wiki iliyopita tulitizama kwa muundo mzima maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomwambia Sayyidina Ibrahim alayhi salam, waadhin fi nnasi bilhajj ya'tuka rijalan wa ala kulli dhamirin ya'tina min kulli fajjin amiq, mpaka mwisho, liyashhadu manafi'a lahum. Tukaelewa manfaa katika ummatu Muhammad yapatikana katika kila ibada. Ibada unaoifanya ni manfaa katika uhai wako, katika imani yako, katika maisha yako. Na tukasoma vile vile aya ambayo ilitufungua zaidi akili, afaman yamshi mukibban ala wajhihi ahda amman yamshi sawiyan ala siratin mustaqim. Je, anayetembea asiyejua anakwenda wapi wala asiyetambua barabara yampeleka wapi, je, yuko sawa na yule ambaye kwamba yuko wima, amesimama kidete, ajua anapokwenda, anajua value yake na anakwenda kutetea pia vile vile imani yake? Taban hawafanani, na hivi ndivyo Muislamu anavyotakikana kuwepo. Tukasema vile vile ni jukumu la kila Muislamu mahala popote alipo, katika chochote Mola Subhanahu wa Ta'ala aliyokupa, sawa wewe ni mwanasayansi, sawa wewe ni mwanateknolojia, sawa wewe ni mwanaelimu, sawa Wewe ni mwanachuoni wa dini, kila mmoja yamhusu dini hii. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Haya ndiyo tulikuwa tumeyatanguliza kuzungumza katika vipindi vilivyotangulia. Leo kwa kuwa tutaingiliwa na mwezi wa Hajj, Dhulhijja, na tuko katika Dhulqa'da, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia al-hajju ashhurun ma'lumat, ibada ya Hajj ni miezi maalum ambao ni katika baada ya Eid al-Fitri, katika shahr ambayo ni Shawwal, baada ya Eid al-Fitri, kuanzia hapo inaanza kuingia masiku ya Hajj mpaka katika ayami tashriq. Kwa hivyo alhajju ashhurun ma'lumat faman farada fihinna alhajja, yoyote ambaye itampasa kwake yeye kufanya ibada ya hajj, fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj, asifanye arrafath. Arrafath ni uchafu wowote, au katika baadhi ya wanazuoni walivyozungumza arrafath ni suala linalofungamana kati ya mume na mke, na imekuja katika aya asiyam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema uhillat lakum lailata siyami arrafathu ila nisaikum, kuwa mumeruhusiwa nyinyi katika usiku wa Ramadhani ambao ndio mwezi wa Ramadhani wa kufunga, mumeruhusiwa kukutana mume na mke. Fala rafath, yule atakayeingia katika ihram akatia nia na akapiga talbia na yuko katika mashair al-haram yofanya ibada, fala rafath, asikutane na mke wake. Wala fusuqa, asifanye ufasiki. Wala jidala fil hajj, wala asifanye jidala, asishindane na watu msikitini au katika ibada yake. Na hii utakuja kuona ndio huo huo mtindo tulioelezwa katika siyam, faman kana yaumu ahadikum saim ala au kama qala alayhi salatu wassalam, yoyote ambaye kwamba atapambaukiwa asubuhi amefunga, washatamahu ahadun, mmoja akamtukana, basi amwambie inni saim, mimi nimefunga. Asifanye jidal, asifanye rafath, asifanye vile vile mambo ambayo kwamba hayafai wakati mtu anapofunga. Ibada yote hii ni tasfiyatul qalb, inatusafisha moyo, inatutengeneza sisi akhlaq, tarbiya, alalaqa baina alabdi wa rabbi, walalaqa baina alabd walabd, baina ya mwanadamu na mwanadamu mwenzake. Bali katika alharam kulliha, sawa wewe umeingia ni hajan au mu'tamiran, haram yote ya Makka hani masala lazima tuangalie mipaka ya haram ni ipi. Alhamdulillah, mipaka ukiingia utakuja kuona hapa ni haram, hufai hata kufanya kuwinda, hufai kuwinda. Kwa hivyo hata wale ndege unawaona katika haram Makki wanaozunguka huku na kule, hufai hata kuwafukuza. Sawa wewe ni haj au ni mu'tamir au sio haja au si mu'tamir, haufai mpaka utoke katika mipaka ya haram. Na vile vile Madinatul Munawwara ina haram yake, ina na mipaka yake. Kauli yenye nguvu kwa wanazuoni wa Ahlu Sunnati wal Jamaa ni kuwa haramu Makki sio msikiti peke yake. Maana kuna msikiti ambao inna awwala baitin wudi'a linnasi lalladhi bibakkata mubarak, kunao msikiti na kuna vile vile mipaka ya alharamul Makki ambapo asiyekuwa Muislamu hafai kuingia. Utakuja kuona ukiwa katikati mwa Masjidul Haram, utakuja kuona kuna pengine kilomita 16 upande wa kulia, kilomita 20 upande wa kushoto, kilomita kadhaa upande wa mbele yako, wa hakadha. Hiyo yote inaingia katika Alharamul Makki. Unapoingia katika mazingira kama yale ni masala mengine marefu, na tuliwahi kuzungumza hapa kama miaka mitatu au miwili iliyopita tukizungumza Baitullahi Alharam, inna awwala baitin wudhi'a linnasi lalladhi bibakkata mubaraka. Hiyo Bakka ni ipi na Makka ni ipi na Alkaaba ni ipi? Tukazungumza kwa mapana na marefu.
Kwa hivyo alhajju ashhuru ma'lumat. Ahibati fillah, kuna mambo ambayo lazima wewe uwe nayo kabla ya kuingia katika ibada ya haji, na mojawapo ni maarifa, mojawapo ni ilmu. Wewe ujue ibada yako ya haji, sio unakwenda kama sayah, a tourist, la, unakwenda kama ni al-abid, haj. Na ndio anazungumza Bwana Muhammad alayhi salatu wassalam katika hadithi tuliyotangulia, man hajja, yule atakayeingia katika ibada ya haji, falam yarfuf walam yafsuq, hakufanya kukutana na mke wake na hakufanya ufisaki wala hakufanya jidal, rajaa min dhunubihi kayaumin waladatuhu ummu, atarudi nyumbani kwao hana madhambi kama vile alivyozaliwa na mamake. Yani wewe unaanza ukurasa mpya. Kwa hivyo sio mujarrad unakwenda ni sayah, you are not a tourist. Wewe unakwenda ni abid. Na katika ibada miongoni mwa yale tulioelezwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, ay liya'rifun. Hatukumuumba mwanadamu wala hatukumuumba jini isipokuwa wamjue Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maarifa, ilm, ujuzi ambao unaofungamana na ibada yako ya haji. Ingawa hatuwezi tukaeleza suala nzima hapa linalofungamana na haji, lakini ni jukumu ala sabil mithal, taasisi kubwa ya SUPKEM ya Kenya kutoa mafunzo ya haji hususan kwa wale ambao wameandikiwa safari ya ibadatul hajj, sawa ni hapa kabla ya kusafiri au hata baada ya kufika katika ardhi tukufu, kuwe kunapatikana mtu ambaye atawaongoza, kwa sababu masala ni mazito zaidi. Mimi si tourist, mimi nimekwenda kuweza kutekeleza ibada ya haji, lazima iswihi arkan zake, wajibat zake na shurut zake. Nikitoka katika ibada ya haji iwe alhamdulillah nimetekeleza na niwe nimeingia katika fungu vile vile, kayaumin waladatuhu ummu, kama siku ambayo alozaliwa na nani? Na mamake. Kitoka katika muasasa ya SUPKEM inakuja katika wale agents waliopewa nafasi ya kuweza kuwashughulikia mahujaji, washughulikie kuanzia min bidayati al-amr, sio kuchukua tu fedha alafu alhamdulillah unahesabu mimi nimepata faida kadhaa. La, weka daurat, weka mafunzo ambayo yataonyesha ibada ya haji imekamilika katika hali iliyokuwa mzuri. Haya ni masala muhimu kwa wale ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewajalia kuingia katika ibada ya haji. Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam vile vile anazungumza alhaj ama alhujjaj wal umar, wale mahujaji, wal umar, na wale ambao kwamba wanafanya umra. Na katika madhhabi ya al-Imam Shafi'i, ibadatul hajj ni fardh na ibadatul umra kadhalika ni fardh. Wa atimu al-hajj wal umrata lillah. Katika madhhabi ya al-Imam Shafi'i umra ni wajib, ni lazima kama vile hajj. Kwa hivyo kama mtu hakuwahi kufanya umra, katika madhhabi ya al-Imam Shafi'i lazima atekeleze umra, kwa sababu imekuja amri wa atimu al-hajj wal umrata lillah. Haijachukuliwa ni kitu gani utaanza nacho mwanzo. Je, utaanza na umra mwanzo au utaanza na haji mwanzo? Yoyote, lakini zote ni faradhi katika madhhab ya al-Imam Shafi'i. Kwa hivyo al-hujjaj wal umar, anasema Bwana Muhammad alayhi salatu wasalam, wafdullahi ta'ala, wale mahujaji na wale wanaokwenda katika ibada ya umra, hawa wanajulikana kama umar wal hujjaj, wafdullahi ta'ala, hawa ni wageni wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ugeni huu unakuwa na mazia, kuna mambo special kwa yule ambaye kwamba anaingia katika kundi la kuwa ni mgeni wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yu'tihi ma sa'aluhu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawapa chochote wale wageni wake ambao ni mahujaji na Umar walioingia katika Baitillahi al-Haram.
Yu'tihim ma sa'aluhu, atawapa chochote atakachowaomba. Yani yoyote atakaingia katika ardhi hajan mu'tamiran, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atampa chochote atakachoomba. Wayastajibu lahum ma da'au, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawajibu dua zao, kile watakachomwomba Mola Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawajibu. Vile vile Mwenyezi Mungu anasema wayakhlufu, Mtume anasema wayakhlufu alayhim ma anfaqu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawarudishia kila kile walichokitoa kwa sababu ya kuingia katika ibada ya al-Hajj. Anasema ad-dirham alfa alf, ikiwa umetoa dirham moja, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakurudishia kwa kila dirham milioni. Yani wewe mfano ala sabil mithal umetoa nusu milioni, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakulipa katika half of a million, million times, mara milioni. Yakhluf lahum. Na ndio utakuja kuona kuna baadhi ya wanawabiashara waliokuwa wanajua kufanya biashara na Mola Subhanahu wa Ta'ala, wanapokwenda katika ibada ya umra, na utawaona kila mwezi wanakwenda katika ibada ya umra, au kila mwaka hakupiti zaidi ya siku tatu wanakwenda katika ibada ya umra, na ni wanabiashara lakini ni fukaha, wanajua fiqhi. Wanasema miongoni mwa asbab, pamoja ya kuwa tutakwenda kusamehewa madhambi, lakini tunakwenda kupata badali. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatufungulia biashara zetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kile nilichokitoa atanipa na mbadala yake mara milioni 1. Tuna shida, lazima tufungue biashara na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na miongoni mwa biashara njema ni umra na haji. Haya ni mafunzo makubwa sana katika Uislamu. Ibada ya haji, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazungumza katika Qur'an al-Karim kwa kuwa al-hajj bimaana al-qasd, al-hajj bimaana qasd baitillahi al-haram. Wewe waikusudia nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, walillahi ala nnasi hijjul baiti man istata'a ilayhi sabila. Na haya ndio maneno anazungumza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, walillahi, yani ni haki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ala nnasi, amewalazimisha wanadamu, hijjul bait, kufanya hija. Kila mwanadamu ni katika haqullah, katika haki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Liman istataa ilayhi sabila, kwa yule ambaye kwamba ana istitaa, ana uwezo kamili wa kumpeleka katika safari ya haji. Na hili haliingii tu katika pesa peke yake, la, inaingia pia katika siha, afya ya mtu ikoje. Ikiwa afya yako ni njema na una uwezo wa mali njema, yalla wewe kata shauri, nenda zako. Ulama wamekhtalifiana, wengine wanasema yeyote atakaofikisha nisab au atafikisha mali ambayo inaweza kufikisha katika ibada ya haji ni mustatia, wakati ule ule ni lazima ibadatul haji kwake, kwa hivyo hafai kuchelewesha. Kwa hivyo wewe unaangalia ala sabil mithal, sasa hivi safari nusu milioni ala sabil mithal, wewe katika akaunti yako una milioni 1, wewe tayari una istitaa ya kuingia katika ibada ya haji. Ulama baadhi ni mutashaddiduna fi hadha al-amr, wanasema ala al-fawr, hapo hapo toa nasibi yako itie katika hesabu ya haji na uingie katika ibada ya haji. Kwa hivyo ina maana kama utaangalia ni agents ama utaangalia kadha, ulipe kabisa, kwa sababu nasibi yako ama nisabi yako imefika kiwango cha kupeleka katika ibada al-hajj. Wengine wamesema sio lazima ala al-fawr, akiwemo al-Imam Shafi'i rahmatullahi alayhi, anasema si lazima pale pale, lakini ujue wajabat alayk, yumkinuka taajil, unaweza kuchelewesha, lakini ujue tayari unayo deni ya haji, unao deni ya haji. Istijal, kuifanyia haraka kabla ya kufika nafasi ya kuweza kuhaji, yani mfano umekwenda kukopa au kadha, la, ni haram hasa, haifai. Kwa nini unakopa na hujaingia katika lugha ya wale mustati'un? Haujakuwa hauna istitaa. Kwa nini unakwenda kukopa? Bana, mimi nakopa pesa, naomba pesa ili niweze kuingia katika ibada ya haji. La, Ngoja ufikishe nasibi yako, ikifika yalla ala barakatillah. Na katika madhhabi ya Imamu Shafi'i kidogo hawajambo katika takhfif, na hawa utakuja kuona Imamu Ahmad ibn Hanbal, Alimamu Malik na Alimamu Abu Hanifa wanasema alal faur, ukipata uwezo hapo hapo lazima uende katika ibada ya haji, lazima, kwa sababu ni katika arkanul Islam. Lakini Imamu Shafi'i amesema taajiluha la bas, unaweza kuichelewesha, hakuna neno. Na hapa utakuja kuona wengi katika sisi yafika katika daraja mtu anafariki na alikuwa na uwezo wa kufanya ibadatul hajj na hakufanya. Hii ni makosa. Na taajil bimaana anta mashghulun rubbama au rubbama tantadhir ila amri kadha wa kadha. Unaweza kusema inshallah pengine mimi hii nimeweka akiba ya mwakani au baada ya miaka miwili au baada ya miaka mitatu, katika madhhabi ya Imam Shafi'i rahmatullah alayhi. Katika madhhabi nyingine hizi ni lazima hili jambo lifanyike katika hali iliyokuwa ya haraka. Wakati hauturuhusu kuzungumza yote, lakini kila mmoja aweze kuangalia fiqhul hal. Mimi sasa ni haji, nitaingia katika ibada ya haji. Anza kusoma ibada ya haji. Ibada ya haji ina masharti, angalia masharti yake. Ibada ya haji ina arkan, angalia arkan zake. Ibada ya haji ina wajibat, na hapa ndo utakuja kuona madhhabi ya al-Imam Shafi'i katika ibadati zote wajib na rukn ni moja, isipokuwa katika ibadatul hajj. Wajib na rukn katika madhhabi ya Imam Shafi'i takhtalif, na madhehebu mengine hali kadhalika. Kuwa ibadatul hajj wakisema rukn ni jambo na wakisema wajib ni jambo jingine. Imam Shafi akisema rukn ni jambo na wajib ni lile lile jambo. Kwa hivyo nikisema wajibatu sala ni sawa na kusema arkanu sala katika madhhabi ya al-Imamu Ash-Shafi'i, isipokuwa katika ibadatul hajj. Kwa hivyo uangalie shurutu al-hajj, uangalie arkanul hajj, uangalie wajibatul hajj, uangalie sunanul hajj, uangalie muharramatul hajj, uangalie makruhatul hajj. Ndio ukiingia katika ibada ya hajj, iwe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akurudishe katika hali kama vile alivyoeleza Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Anasema Mtume Muhammad, man malaka zadan, yule atakuwa ana uwezo, wa rahilatan, ana hali ya fedha ya zadan, yani kama pengine ni pocket money, utahitajia pengine kula na kunywa katika safari yako, zadan unayo, wa rahlatan au rahilatan, na una uwezo wa kipando, yani unaweza kupanda ndege au unaweza kwenda katika njia yoyote, uwezekano upo. Walam yahuj, na hakuenda katika Baitillahi alharam, fala alayhi an yamuta yahudiyan au nasrani. Hatari yake ni kuwa huyo awezekana akafa katika mila ambayo sio ya Kiislamu alokuwa na uwezo. Nimalize mazungumzo yangu. Baada ya ibadatul hajj kuna msingi muhimu sana ambayo ni ziyaratu Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Naam, ziyaratu Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam laysa min shuruti alhajj wa laysa min arkani alhajj wala wajibat wala sunan wala makruhat, haimo. Lakini ziyaratu nabii alayhi salatu wassalam min almahabba, ni katika fungu la mapenzi. Na mapenzi haya ndio aliyozungumza Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, wallahi la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min walidihi wa waladihi wan nasi ajma'in, hatoingia katika ukamilifu wa imani mmoja wenu mpaka awe Bwana Mtume Muhammad ndicho kipenzi cha pekee katika moyo wako kuliko mzazi wako, kuliko mwanao, kuliko watu wote katika ulimwengu. Wewe waonaje mzazi wako aliofariki, mtu akaja akakwambia usiende kumzuru mzazi wako, usiende makaburini kwa babako wala kwa mamako, yafaa haifai? Kuntu nahaitukum an ziyarati alqubur, Mtume anaeleza Hapo mwanzo nilikuwa nimewakataza msizuru makaburi, alana fazuruha, hivi sasa fanyeni ziara ya kwenda katika maziara makaburi. Fa innaha tudhakirukum al-akhirah, kwa sababu mnakwenda kuzuru makaburi, tudhakirukum al-akhirah, inawakumbusha daima dawama akhira, kuwa leo mimi ni marehemu mtarajiwa. Hawa ni watu wa kawaida. Na tunapozungumza masala ya birrul walidain, kadhia inayofungamana na mtu kumtekelezea mzazi wake, kutekeleza haki ya mzazi wako sio katika uhai peke yake, hata baada almamat, hata akifariki mzazi wako nafaa kumfanyia haki. Na ndio unakuja kuona katika hizi hadithi, au waladin salihin yad'u lahu. Lugha ya Kiarabu ni pana, lakini hakusema Bwana Mtume Muhammad au ibnuhu au ibnihi, au mtoto wake salihin mwema, au waladin salihin, mtoto yoyote yule kwa nakira awe na sifa ya salaha, yad'u la, atakayemwombea yule mzazi wake aliyefariki. Na tukapewa zile adab za ziara. Ikiwa hawa ni watu wa kawaida, kwa nini twawazuia watu kumzuru Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Au pengine mtu atakwambia wewe nenda kazuru masjidi ya Mtume Muhammad, lakini usimzuru Mtume Muhammad alaihi salatu wasallam. Lima hadha aljafwa? Kwa nini tunawakata watu na mtume wao? Kwa nini tunawakata watu na kipenzi chao? Ikiwa mimi mzazi wangu huwezi kuniambia hivyo, na mahaba ya Mtume Muhammad lazima yawe juu kuliko ya mzazi wangu, lazima yawe juu kuliko ya mwanao, lazima yawe juu kuliko ya watu wote. Lima hadha aljafwa? Na hii ni maneno yananikumbusha Sayyiduna Bilal bin Rabah baada wafati Sayyidina Rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Sayyidina Bilal hakuweza kustahimili kuketi katika ardhi ya Makka, ya Madina. Yeye alikuwa ni mtumwa, alikuwa ni abd, akaadhibiwa alivyoadhibiwa. Alaka yake kubwa alikuwa anataka kuingia katika Uislamu akisema ahadun ahad. Fasharahu Abu Bakar, Sayyidina Abu Bakar akamnunua, kisha akamwacha huru. Wa a'taqahu, akamwacha huru, akamwambia anta hur, wewe ni mgwana. Lakini hakukosa kukumbuka ile fadhila ya Sayyidina Abu Bakar. Alikuwa akimchukulia Sayyidina Abu Bakar kama mzazi wake. Anamwambia ya Abu Bakar, wewe sasa ni khalifa na wewe ni mzazi wangu, wewe ndio uliniacha huru, naomba nisikae katika ardhi ya Madina, niruhusu niondoke. Akamwambia Bilal, kwa nini waondoka baada ya Mtume Muhammad kuondoka? Sema naam, nilipokuwa nikitoa adhana nikisema hayya ala sala, upande wangu wa kulia ilikuwa ni nyumbani kwa Mtume Muhammad. Mtume Muhammad yotoka katika nyumba yake akiitikia adhana yangu. Sasa nitasema hayya ala sala, simuoni, nitakuwa na huzni, nitakuwa na huzni, nitaukufa mimi na ugonjwa wa huzni. Kampa ruksa Sayyidina Bilal. Sayyidina Bilal akaenda zake Damascus, Syria, akaoa. Alhamdulillah, maisha yakabadilika. Sahabi akamuota Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam baada ya mwaka, anamuuliza Mtume Muhammad katika usingizi yake, ya Bilal, lima hadha aljafwa, mbona umenikata? Ama ana laka an tazurani, haijafika wakati wewe Bilal uje unitembelee? Umekwenda mbali Syria, Damascus kule, imepita muda mwaka mzima hujamzuru Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bilal anainuka katika usingizi wake, anaambia mke wangu, nitengenezee rahila, mimi siwezi kuketi Damascus. Kuna nini? Wewe tengeza safari, mimi naondoka. Anatoka Sayyidina Bilal mbio, anaingia katika ardhi ya Madina. Watu wanamuona Bilal, wanamkumbuka Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam. Wanasema Bilal muadhinu Rasulillah, huyu ndiye alikuwa ni muadhin wa Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam. Kila wakimuona wamkumbuka Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam. Anakutana na Sayyidina Abubakar, anasema ya ahlan wa sahlan, karibu sana wewe Bilal, lakini leo wakati wa dhuhuri twaomba upande katika mimbari yako, katika sehemu ya midhana yako, adhini. Kaambia wallahi mimi nilisema siwezi kuadhini, usinikumbushe mambo sitaki kuyakumbuka, nitashindwa. Tunaomba. Anakuja Sayyidina Umar.
Anakuja sijui sahaba gani, mara anakutana na Sayyidina Al-Hasan wal Husayn alayhi salatu wassalam, wamefanana sana na Mtume Muhammad. Ya Bilal, muadhidu jaddina Rasulillah, wewe ndio yule muadhini wa babu yetu Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Twakuomba Bilal, hebu panda leo uende ukaadhini. Bilal akiona zile sura anaona kama amri imetoka kwa Mtume Muhammad, na yeye amemwona Mtume Muhammad katika usingizi. Yashtaqu ila Rasulillah wa Rasulullah yashtaqu ilayhi, amtamani Mtume Muhammad na yeye amtumani, asema bikuma sauadhin, kwa ajili yenu nyinyi tu. Amekataa kwa sahaba mkubwa Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar anaogopa, lakini anapoona uso unafanana na kipenzi kikubwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, asema la bud, lazima niadhini. Anapanda katika miidhana, adhana ya dhuhuri, anaanza Allahu akbar, Allahu akbar. Watu wasema sauti hii ilitukatika wakati Mtume Muhammad alipofariki. Yasemekana fadhajjatil Madina, Madina ikaanza kilio, na wanaozungumza katika historia kile kilio kilikuwa na nguvu zaidi ni ile siku Mtume Muhammad alipofariki. Na kilio hichi Sayyidina Bilal alipoadhini, watu wote nao walilia sana, wakakumbuka siku Mtume Muhammad alipofanya nini, alipofariki. Wakasikia tena, wengine hawajamuona Bilal, waliokuwa katika mashamba, waliokuwa katika masoko, waliokuwa katika shughuli zao, wakaanza kuulizana, abuitha Rasulullah, Mtume amefufuliwa? Hii sauti hatukuisikia isipokuwa wakati tulipojua Mtume Muhammad yuko hai. Watu wakakusanyika, wakaingia katika Baitul Masjid Nabawi sallallahu alaihi wasallam, wanampata Bilal yuko ashhadu an la ilaha illa Allah, akifika ashhadu anna Muhammad Rasulullah, akapaliwa akazimia Sayyidina Bilal. Amkumbuka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wewe habibu, umeingia katika ardhi Haramul Makki, umemaliza ibada yako 400 kilometers, 400 kilometers, unashindwa kuchukua safari kwenda kumzuru Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam. Yani hebu utajihesabu katika kundi gani? Wewe umeshindwa kumzuru Mtume Muhammad baada ya kuwa karibu naye just 400 kilometers, umeshindwa. La, tukipata fursa hii ikhwani fillah, tupatilizeni inshallah taala na ziara ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Wanazuoni wengi wamezungumza, ukiangalia katika madhhab ya Imam Shafi'i, ukiangalia katika madhhab ya Imam Ahmad, bali katika kauli ya Malikia na kauli ya Imam Ahmad ibn Hanbal wanazungumza maneno ya ajabu. Unajua sisi tunajinasibisha na madhehebu na hata hatujui madhehebu yenyewe. Madhhab ya Imam Malik, Al-Imam Malik aona rai yake kuwa Madina ni bora kuliko hata Makka. Masala marefu sana. Al-Imamu Ahmad ibn Hanbal na katika wengi katika wanazuoni nasema mahala alipozikwa Bwana Muhammad ni afdalul biqa ala al-ard, ndio sehemu patukufu kuliko sehemu zote katika ulimwengu. Al-Imamu Ahmad ibn Hanbal sahibu al-madhhab. Kwa hivyo tukipata fursa hii tusiwe na jafwa, twendeni tukamzuru Mtume Muhammad. Jaddidu mahabbatikum, jaddidu mahabbatakum, renew your love to the Prophet Muhammad alayhi salatu wassalam. Pana rauhania, pana ilaqa bainaka wa baina Rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tunawatarajia wote inshallah Mwenyezi Mungu atujalieni katika mahujaji na mu'tamirin wa zuwar bait wa zuwar sayyidina Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, innahu waliyu dhalika alqadiru alayhi. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.